Ete, na njaa, anti ameninyima chakula, naomba chipsi na kuku.
Wewe, acha hapo. Wewe, hizi chips umetoa wapi? Eh? Sina kuuliza wewe lakini. Zendaya naongea na wewe, hizi chips umetoa wapi? Yaani mimi nina siku mbili humu ndani sijala chips kuku, afu wewe nakuona hapa nje na chips kuku. Naongea unanikalia kimya. Yaani najua huyu ni mjomba wako ndo kafanya yote haya. Yaani mimi nawanyima chakula humu ndani, yeye anafanya kazi ya kubeba chips huko vibandani anawaletea hapa. Aya, sema kweli. Nani kakupa hizi chipsi? Wewe. Hutaki kusema eh? Sasa nasemaje, hizi chips naondoka nazo tuone kama utakula. Wewe si una jeuri, mimi ndo nina jeuri zaidi yako mjinga wewe.
Mke wangu. Amy. Wewe bwana, si nilikwambia hizi boxer uzifue tangu jana hizi na hujazifua. Sasa mimi nitafanya nini leo?
Hivi wewe kuna mfanyakazi wako humu ndani? Yaani kiasi kwamba uliomwajiri awe anakufulia boxer zako? Na kazi nyingi za kufanya, afu nianze kufikiria tena kufua boxer? Nani ana kazi gani hapa ndani zaidi ya kula, kukaa na kulala? Hivi si umwambia kufulia hizo boxer? Nani? We nani wewe?
Abe. Abe wifi, nakusikiliza.
Aya, chukua boxer za kakako uende ukamfulie sasa hivi.
Nani hao? Hebu nenda chumbani.
Wewe. We nani? Rudi hapa.
Nenda ndani. Hivi wewe unajitambua kweli wewe? Umefunzwa nyumbani kwenu huko ulikotoka? Yaani nashindwa kuelewa, una akili timamu au akili zako hizo wewe uliziokota yani? Are you mad? Mbona nashindwa kuelewa wewe Amy siku hizi? Una tatizo gani? Umechanganyikiwa, umepagawa eh? Amy, wewe nimekuoa hapa ndani sababu mojawapo ni kunifulia boksa zangu, kunipikia, kunipa haki yangu ya ndoa, pamoja na kufanya vitu vyote vya hapa ndani. Sasa mtoto mdogo kama nani aende akafue boksa zangu mimi? Hivi kwako hiyo imekaaje kaje hiyo? Unaona kwako ipo sawa kweli wewe?
Hivi wewe mbona mdomo mdomo sana? Nimemuita nani hapa aenda kakufulie boxer, umeniambia boxer zako ni chafu. Alafu umemtoa aondoke. Unategemea nani akufulie? Mimi nitoke hapa niende nje nikakufulia hizo boxer zako? Unatumia akili kweli wewe? Kama nani hawezi kukufulia, shika boxer zako kafue mwenyewe, tusisumbuane saa hii.
Sasa naanza kupata wazo. Wewe natakiwa nikupeleke hospitali wewe ukapimwe. Wakakucheki afya ya akili wewe. Sio mzima wewe. Wewe hauna akili. Labda nikuulize kitu kimoja hivi. Wewe unaweza ukamwambia kaka yako labda akufulie nguo yako ya ndani hiyo?
Ikiwezekana anafua.
Sasa labda ngoja nikwambie kitu. Hii boxer wewe utaifua. Utake usitake, lazima utaifua. Kama hutaki kuifua hii boxer leo, basi jiandae kwenda nyumbani kwenu kesho. Kwa sababu mimi siwezi kufuga ujinga, siwezi kukaa na mwanamke mpumbavu asiyekuwa na akili kama wewe. Nadhani umenielewa. Boxer hii hapa hii, fua. Kama hutaki, naenda kukatia tiketi leo mimi mwenyewe. Acha mambo ya pumbavu.
Kafua mwenyewe, sifui boxer zako na niletea mimi dharau hapo, nafikiri mimi nitafua. Kwenda zako tushindwe kupata starehe zetu online saa hii. Kafua boxer, kafua boxer.
Mdogo wangu, yaani mambo ya humu ndani mwenzio hata siyaelewi. Tangu tumekuja, yaani kama vile tumeweka moto kwenye hii nyumba.
Hapaeleweki. Wifi naye anakasirika kasirika ovyo, sijui tumemkosea nini. Cha ajabu sasa anavyomnyanyasa kaka. Ndio usiseme. Kaka watu mpole kweli, ametusaidia kwa wema, lakini anavyoteswa. Mdogo wangu wewe acha tu.
Kwa hiyo sasa tutamsaidiaje anko?
Wewe usijali mdogo wangu. Wewe tulia, angalia movie inavyoenda. Mimi mtu mzima, nitajua namna ya kumsaidia. Sawa?
Sawa, ila kuwa makini.
Usijali kuhusu hilo mdogo wangu. Mimi niko makini zaidi ya wewe. Kwa hiyo wewe tulia uangalie movie inavyoenda.
Sawa.
Hivi mke wangu, kuna vitu vingine unavifanyaga ukiwa na akili zako timamu au huwa unachanganyikiwa sometime? Hivi unatoa wapi ujasiri wa kumwambia mtoto mdogo kama nani anifulie boksa zangu mimi? Sasa ipi sababu ya mimi kukuoa wewe kama hata boksa zangu tu mimi unashindwa kunifulia? Ama unafikiria labda nimekuoa hapa ndani uje kukaa tu na kula labda? Alafu tabia imeanza lini? Mbona hizi kazi ulikuwa unazifanya kabla watoto hawajaja?
Hivyo unanionaje? Yaani kiasi kwamba nimekuwa mtoto sasa unaanza kunifokea jinsi unavyotaka. Hivi nani akifua boxer zako wewe ana shida gani? Au tuseme hizo boxer zako wewe zina umuhimu gani sana kiasi kwamba mi nifue na sio wao? Wewe unamwona nani ana mtoto mdogo yule? Alafu kuna kitu sikielewi humu ndani. Hawa watoto mimi nawanyima chakula, wewe ndio kwanza mwenzangu unatoa hela zako mfukoni unaenda kumnunulia Zendaya chakula. Tena chips na kuku. Wakati mimi nina siku mbili humu ndani sijala hizo chips na kuku. Alafu natoka nje nakutana na Zendaya anakula chips na kuku. Hii labda imekaaje nikuulize mwenzangu?
Ni nani aliyekwambia mimi nimemnunulia chips Zendaya? Ni yeye mwenyewe ndo amekwambia? Nimemnunulia lini? Saa ngapi? Wapi?
Kwa hiyo unataka kuniambia Zendaya pale nje zile chips alienda kuiba au tuseme alikuwa na yeye akaenda kununua chips na kuku? Au zilipaa zikaja zenyewe kwa muujiza?
Usipindishe mada wewe. Mada tunayozungumzia hapa ni boksa zangu mimi kufuliwa na nani ya? Na sio chipsi. Kuhusu huyo Zendaya wewe unayemzungumzia hapo, mimi sijawahi kumpata shilingi 100 na sijawahi kumnunulia chips hata siku moja. Labda mambo nikuulize wewe. Labda nikwambie kitu kimoja wewe. Kama umefikia hatua ya kusema kwamba nani anifulie boksa zangu mimi, ipo siku utasema mimi nikalale na nani. Haushindwi wewe. Hauna akili kabisa wewe. Ipo siku naiona kabisa utasema mimi nikalale na nani ya. Yaani nani ya kuingia humu ndani imekuwa kama sijui ni kitu gani kwako mke wangu. Nasikitisha sana yani. Mwanzoni hukuwa hivi. Yaani mwanzoni ulikuwa na roho nzuri mke wangu, tulikuwa tunapanga maisha vizuri. Tumefanikiwa katika maisha yetu kidogo. Lakini hawa watoto kuingia humu ndani imekuwa kama ndo tatizo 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 kubwa sana kwako, kikwazo yani.
Kwani itakuwa ndo mara ya kwanza au? Mimi najuaje kama nikitoka humu ndani mnalala wote? Mimi nashinda humu ndani masaa 24. Kiasi kwamba nawachunga basi nawaona muda wote. Kuna muda natoka, najuaje? Alafu nyie sio watoto kwamba nitakaa humu ndani kuwachunga. Je, nikitoka mwenzetu unabadili nyuma, mnaendelea kufanya mambo yenu? Mimi najuaje hapo sasa?
Kwa hiyo unamaanisha mimi naweza kulala na nani, si ndio manake? Hivi wewe unataka tuishi kama Iran na Marekani eh? Yaani tupigane vita hapa kila siku, si ndio eh?
Kama itawezekana, yaani utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea.
Sawa. Umesema kwamba boksa zangu haufui eh? Si ndio? Basi tufanye umeshinda mama. Au sio? Wewe jikeshupa sana wewe. Sawa.
Bwana yeye usinizingue mimi, hata usinipigishe kelele.
Pete, naomba umwangushe anti.
Jamani, msaada! Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani msaada!
Wewe vipi?
Nimeumia.
Nini yani umeumia vipi yani?
Nimeanguka.
Umeanguka yani kiaje yani? Yani kivipi?
Nimejikwaa bwana.
Sasa kuna sehemu ya kujikwaa mke wangu hapa?
Bahati mbaya na.
Mbona unatembea tembeaje wewe? Mbona unajikwaa kama hivyo?
Jamani mtanisaidia au mnaendelea kunisema?
Pole dada.
La, hebu nani tumpeleke mama.
Jitahidi dada uamke. Kaka, najua una mawazo sana kwa sababu umegombana na wifi. Lakini wifi aliniambia nizifue hizo boxer, kwa nini usinipe mimi nikakusaidia? Mimi sina shida, we nipe tu nikufulie.
Usijali. Unajua ingekuwa chakula ningesema ukanipikie ili nile. Lakini boksa zangu mimi kuzifua wewe ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu mimi wifi yako nimemuoa, yupo hapa kwa sababu ya kazi kama hizo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba akili yake itakaa sawa, itatulia, atazifua tu. Kwa hiyo wala usijali dada.
Najua kaka, lakini wifi ana mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo mimi nipo, naweza nikakusaidia, we nipe tu. Wala hata usijali kuhusu hilo. Mimi ni kama mdogo wako. Kwa hiyo usifikirie mambo mengine yoyote.
Nani ya? Wewe ni mdogo wangu. Mimi ni kaka yako. Wewe huwezi kufua nguo zangu za ndani mimi. Sawa eh? Hauwezi kabisa. Ni kitu ambacho hakiwezekani yani. Hata Mungu hapendi. Kwa hiyo wewe mwache tu wifi yako huyo. Unajua ana hasira zake tu za Mbeya huko kapagawa. Muda mwingine unajua akili zake yule waga zinapagawaga, zinawazaga vitu vya kijinga jinga. Ndio maana unakuta anachukia kama hivyo. Kwa hiyo wewe usijali, atafua tu. Ananifuliaga mbona? Kwa hiyo atafua tu, usijali.
Basi sawa, lakini asipozifua niletee tu mimi. Mimi niko kwa ajili yako kakaangu, sawa?
Asante sana kwa kujali mdogo wangu. Najua unanijali sana. Hautaki nipitie magumu. Lakini usijali. Ndio vitu vya kawaida katika ndoa hivyo. Ni vitu vya kawaida. Itakuwa tu sawa. Usijali.
Anti pole, ila wakati mwingine uwe makini.
Hivi wewe una majaribu? Pale nje nilivyoanguka, nilivyokuwa naomba msaada, ulikuwa wapi kunipa hiyo pole? Yaani nipo nje naomba msaada, wenzio wanakuja wananisaidia, wewe unanitolea macho. Afu unakuja humu ndani kujifanya mwema kwangu. Unaniambia anti pole pole ya nini?
Kwani kosa langu nini?
Ah, ulijui kosa lako eh? Aya, unanipaje pole sasa hivi? Kwani usinipe pale pale nilivyoanguka nje? Yaani umeniacha pale, unakuja humu ndani unanipa pole kwamba nikuone wa maana au nikuone una huruma sana. Yaani ungenipa pale nje ningekuona ni mtu mwenye akili sana na mwenye huruma.
Anti, mimi sijakukosea. Cha msingi uwe makini ili usidondoke tena.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi siko makini? Mimi ni kipofu? Afu sikute nyie ndo wachawi wenyewe nyie. Yaani toka mmekuja nyumbani kwangu ni matatizo matatizo. Sijui hata mmetokea wapi kwa kweli. Yaani hizi heka zote hazikuwemo humu ndani. Mara hichi kije hichi hichi kije hichi. Hivi nyie mmetokea wapi lakini? Eh? Muone vile unavyonitolea macho. Hebu ondoka hapo. Ondoka.
Da. Mkuu alisema kwamba ile pete ipo mazingira ya nyumbani kwangu. Huu mbona mtihani sasa huu? Nitawezaje kuiona? Na kama kweli ipo mazingira haya, itakuwa ipo wapi? Chumbani? Sebuleni? Chooni au kwenye uwanja labda hapa kwenye uwanja wangu? Sasa shida ni kwamba hajaweka wazi kwamba ipo wapi. Alafu niambia tu ipo kwenye mazingira haya, nashindwa kumuelewa mazingira haya wapi. Nahitaji niipate ile pete kwa udi na uvumba. Nifanyeje sasa ili niione? Nachoka kabisa mimi. Nania? Hebu njoo kwanza hapa mdogo wangu. Nania? Ujue nakupenda sana mdogo wangu. Lakini sipendezi hivi unavyovaa alafu unapita mbele yangu. Najua unaniheshimu sana. Na mimi nakuheshimu sana kama mdogo wangu. Lakini kwa uvaaji huu mbele yangu, hata wifi yako akiona hatopendezwa kabisa yani. Lazima atahisi kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na mimi. Kwa hiyo nisingependa kukuona ukiwa unavaa hivi mdogo wangu. Mimi ni kaka yako na wewe ni dadangu. Nakuheshimu sana kama dadangu. Yaani ninavyokuona hivi nakuona kama dadangu wa mwisho yani. Kwa hiyo usiwe unavaa hivi mbele yangu Nania, sawa eh?
Asa kaka, kwani haya mavazi yana shida gani? Mbona mavazi ya kawaida tu haya? Alafu huku kwenu joto sana. Kwa hiyo mimi nimeona bora nivae hivi ili nipungue hewa.
Nania, hayo sio mavazi ya kawaida. Hayo ni mavazi ambayo unatakiwa uvae ukiwa chumbani peke yako. Haupaswi kuvaa mavazi mbele za watu au mbele za mtu unayemheshimu. Inatakiwa uvae mavazi ukiwa na mume wako chumbani. Kwa hiyo mimi nakuomba wewe usio unavaa hivi mbele yangu, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mtoto wa kiume. Inaweza ikatokea jambo lolote baya ambalo hata Mwenyezi Mungu hawezi akalipenda. Kwa nakuomba sana mdogo wangu, usiwe unavaa mavazi hayo mbele yangu, sawa eh?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sawa.
Zendaya, kuwa makini na hiyo pete, maana watu wabaya wanaendelea kuitafuta. Wengine ni watu unaoamini sana, pia wanatafuta hiyo pete.
Sawa, nimekuelewa.